Ukungu wa moyo wangu, ninapotea nikitafuta mwanga.
Max,
na kuona.
Siko hapa kwa ajili ya mahusiano, siko hapa kwa ajili ya matatizo yenu ndani, ila niko hapa kujua wadogo zangu umewapeleka wapi. Unacheka? Cheka tu. Yaani nakuuliza swala la wadogo zangu wako wapi, una enjoy mwenyewe. Ina maana kuna kitu unanificha Max. Sasa basi, nataka kujua wadogo zangu wako wapi.
Nisikilize wewe. Kipindi unawaleta wadogo zako humu ndani haukunishirikisha. Hivyo kama hauwaoni, hilo mimi halinihusu. Nenda kawatafute hata huko barabarani, eh? Kuna vituo vya watoto yatima huko unaweza kuwakuta. Usinipigie kelele hapa. Hem, toka. Toka bwana.
Nitoke, si ndio? Sawa. Haina shida.
Katika ukungu wa moyo wangu, ninapotea nikitafuta mwanga.
Je, wewe ni msanii wa maigizo na ungependa kukuza kipaji chako? Basi, nafasi ni hii. Dingi Family inakupa fursa ya kuonyesha kipaji chako na kushiriki kazi zetu za Dingi Plus. Haujachelewa. Jiunge nasi kupitia nambari za simu 06 14 48 48 67. Wote mnakaribishwa.
Naona kama nimesimama na mfu aliyekuwa hai. Unajua we Bwana Sudi, we ni ndugu yangu, ndugu yangu wa faida, wa damu. We ni rafiki yangu kuliko yule Bwana Kondekuwa. Linalokukuta wewe ndio kama limenikuta mimi, linanichoma kabisa, tena linaniuma. We ni ndugu yangu.
Wewe, cha kwanza ni kustopishe, mimi sio ndugu yako. Sina ndugu taila mimi. Katika ukoo wangu mimi, katika kabila langu hakunaga mataila kama wewe. Uliza kote, zunguka dunia nzima, uone kama kuna mdengereko mwenye tabia kama zako.
We kama umenikataa, we nikatae tu. Hii. Lakini mimi siwezi kukukataa wewe. We bwana umeyatimba. We bwana umeyakanyaga. Umechukua mke wa mtu, achana naye.
Mbona nashindwa kukuelewa sehemu gani? Cha kukuambia kitu kimoja. Sitaki kushauriwa kuhusu mapenzi. Na sijawahi kushauriwa kuhusu mapenzi. Ukiniongelea masuala ya mapenzi yangu nitakupiga wewe. Nitakutoa pombe sasa hivi, nitakuchangamsha, nitakuwa ndimu nikupake kwenye unyayo, nitakupiga sasa hivi.
Mi ushauri wangu, achana na yule mwanamke. Yule bwana mbaya. Atakuteketeza, atakutoa mgolo yule.
Je, naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Ila mimi kuna kitu naomba unisaidie.
Kumbe shetani pia anaweza kubadilika kuwa malaika. Aya, sema shida yako.
Wewe ni mwanamke mwenzangu, ndio maana nimekufuata hapa ili unisaidie. Toka asubuhi mpaka sasa sijafahamu wadogo zangu wako wapi. Ndio maana nimekuja kwako. Huenda kuna kitu unakifahamu na unaweza ukanisaidia.
Kwa hiyo umeniona mimi ndio mlezi wa wadogo zako? Kila wanachokifanya ni watazame, badala mimi nimtazame mume wangu Na nifanye shughuli zingine, unatazama wadogo zako. Wasikia? Kwanza usiniharibie mudi yangu. Hujui nilikuwa nafanya nini hapa. Kwa hiyo naomba uondoke kiustaarabu.
Yule mwanamke mimi nikwambie tu, kumwacha siwezi na siwezi kutengana naye. Kitakachotutenganisha sisi ni kifo. Sawa. Cha kwanza ganda la ndizi, mtelezo. Kama unavyoona nazurura tu, naenda kijiweni nacheza bao narudi nyumbani. Nazurura nacheza bao narudi nyumbani. Sio kama zamani natoka mijasho na naendesha mikokoteni nafanya nini, sasa hivi niambii chochote. Najua Watanzania, najua Wabongo. Mkishaona mtu anapata afueni tu mnaanza sifa. Sitoki pale.
Yule bwana kama ataamua kwenda kwa babu yake, kwenda kufanya anachokijua yeye, we utakufa. Hata kuteketeza yule, hata kupeleka shikundu juu.
Cha kufanya naye mpelekee ujumbe wangu. Mwambie kuwa Sudi kasema hivi, hakuogopi na kokote akikuona na kuamshia dude mapema sana. FP.
Kumbe we unataka kufa. Sisi siku hizi unajua kuzika kwetu tunafukia na mikono, nyimbo zetu kamanda hiyo hiyo juu yako. Taarifa zimefika.
Mpaka mtu aonyeshe kwamba zamani alikuwa mtu wa mataichi mufe hapo.
Nimekuja kiustaarabu, naona umeshindwa kuiheshimu stara yangu. Sasa basi, nikigundua kuwa na wewe unahusika katika hili, mtanibeba kwa mbeleko.
Nenda bwana, usinipigie kelele. Dada vipi? Sasa tuone kati ya mimi na yeye nani atashinda ili game. Lazima nitashinda mimi.
Jackson, ni afadhali nimekutana na wewe ndugu yangu. Unajua katika haya maisha muungwana akivuliwa nguo huwa huchutama. Ndugu yako napitia wakati mgumu sana, na nikasema sije nikafanya maamuzi magumu hata mbele za Mungu wangu nikaikosa thamani yangu kwake. Kwa hiyo si vibaya kama utanishauri jambo hili ambalo nitakushirikisha. Kama kijana mwenzangu, kama mtu ambaye tunaheshimiana, japokuwa tumekutana siku mbili hizi, lakini angalau tuna uwezo wa kusaidiana. Mimi bwana, nilikuwa na mke wangu, na kwa bahati mbaya familia yangu niliitelekeza kwa muda. Kuna baadhi ya vitu viliingia katika maisha yangu, hata mimi mwenyewe nikiwaza kwa sasa hivi sikumbuki ni nini ambacho kilinitawala mpaka nikaikatili familia yangu, nikaachana na mke wangu pasipo talaka, nikaenda kufanya mambo yangu mengine, nikamwacha mke wangu akilea watoto wangu, sijui watoto wangu wanakula nini, sijui mke wangu nani anakidhi haja zake pasipo kuelewa chochote, sijui ni ujana ama ni nini. Lakini nimefikiria na nimewaza, nikaona hapana, ile ni familia yangu, watoto wangu watalea nani Jaksi? Nikamfuata mke wangu nikamuomba sana msamaha, lakini mke wangu akagoma kunisamehe, nikaendelea kung'ang'ania. Sasa kitu ambacho kinanishangaza mimi, yule mwanamke alikuwa na mwanaume au nimemkuta mwanaume kwenye familia yangu. Kistaarabu tu nikamuelekeza yule kijana, kwa sababu anajivisha uzee, lakini bado ni mtoto mdogo na kwangu asumbui, na uhakika huo ninao. Lakini nikaona nitumie stara kistaarabu, achana na familia yangu, yule bwana akagoma. Sasa nakuuliza haya ili kusudi nisije nikafanya maamuzi ambayo yani nikifikiria hapa kwa hasira nilizonazo nakosa hata majibu. Wewe kama wewe ungekutana na tukio kama hili, kama rijali, kijana uliyekamilika, kijana mtiifu hata kwa mbele za Mungu, wewe ungefanya maamuzi gani? Hebu angalau nitoe dukuduku au nitoe wasiwasi, mimi niishije au nifanye nini katika hili Jackson?
Konde Kuwa, kwanza nikupe pole sana kwa yote uliyoyapitia. Mimi naamini katika vipindi vyote kipindi hiki ndio umepitia wakati mgumu sana, kwa sababu sio jambo la kawaida. Lakini katika vitu ambavyo niliapa kwamba sitokuja kuviingilia kati, mojawapo ni masuala ya mapenzi, kwa sababu unajua mapenzi ni makubaliano ya watu wawili, na wanapogombana ukitia neno huwezi jua baadaye wanapopatana wewe unaonekana vipi. Mimi ni kijana mwenzio, kwa hiyo sidhani kama naweza nikakushauri kitu kikubwa sana ambacho kitakuingia. Ninachofikiria mimi, ungetumia watu wazima ambao wewe wamekuzidi na mimi wamenizidi. Mimi nafikiria wao ndo wana maneno ya busara sana ambayo yanaweza yakakufanya wewe ukapatana na mke wako.
Kipenzi, najua kuwa kwa kipindi hichi tunapitia changamoto nyingi sana. Kwa namna moja au nyingine zinaweza zikakukatisha tamaa. Lakini mimi nikwambie tu kuwa hata mimi sikutarajia kabisa kama haya mambo yatafika huku. Unajua mama aliponiambia kuwa nihamie kwenye hii nyumba, mimi nitarajia humu ndani tutaishi mimi na wewe tu. Yaani tutaenjoy penzi letu. Lakini hawa watu waliokuja humu ndani, mjomba na huyu dada, kiukweli hata mimi sikutarajia kabisa. Hivyo naomba univumilie kwa hichi kipindi kigumu tunachokipitia. Mimi na imani ipo siku haya yote yataisha na utabaki wawili tu, mimi na wewe, tukienjoy penzi letu. Si unajua ninavyokupenda.
Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni.
Nalifahamu hilo mpenzi wangu, kama unanipenda. Hata mimi pia nakupenda. Ndio maana hata ile siku ambayo nilikuwa nataka kuondoka, nilikaa chini na nikafikiria, nikaona bora nibaki. Kwa hiyo nikuahidi tu, mimi ni wako na nitabaki hapa, sitoenda kokote.
Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu.
Yaani kitu ambacho kinanikera zaidi au kinaniuma zaidi, sijampa talaka mke wangu, na mbaya zaidi, yani anasema yuko tayari kufa kwa ajili yangu endapo tu nitarudi kwenye maisha yake nikamnyenyekea sana, atajiua awaache wanangu wakiwa ni wadogo. Sasa hao wazee wa baraza na watumia tumiaje wakati mtu tayari ana mwanaume mwingine? Unajua tayari ndugu yangu mimi nishapoteza matumaini katika hili, na ndio maana najaribu kuwashirikisha vijana wenzangu katika hili swala ili nione wananisaidiaje. Jaksi.
Konde kuwa fahamu fika, ulimtelekeza kwa muda mrefu sana mke wako, tena sio yeye peke yake, kiwa na familia yako. Huwezi jua ni maumivu kiasi gani amepitia wakati huo wewe haupo, kuihangaikia familia yako, kupata kula, huenda pengine hata elimu yao. Hujui machungu kiasi gani ambaye anayo ndani ya moyo wake, na ndio maana imekuwa ni ngumu wewe kukupokea. Na hata hayo maneno mabaya anayoyazungumza na maneno magumu ambayo wewe unashindwa kuyapokea, kukuambia kwamba atakuja kujiua pindi ambapo utazidi kupeleka sura yako pale. Hizo ni hasira na uchungu ambao uko ndani ya moyo wake na unakuja pindi anapoiona sura yako. Mimi nakushauri ni vyema ukatumia wazee ili kusuluhisha swala lako wewe na mkeo. Sina ushauri mwingine zaidi ya huo.
Kwa hiyo wewe unamaanisha mimi niende BAKWATA, si ndivyo?
Hilo utajua wewe sasa, kwenda BAKWATA au kuendelea kuteseka. Sina neno lingine zaidi ya hilo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Huyu kijana anaonekana bado hajabadilika huyu. Japokuwa tayari ashaniambia niko timamu na najielewa, samahani kwa waliotokea. Ila nimemwomba ushauri mzuri tu. Mbona ananijibu mazonge jamani, maskini ya Mungu? Yaani kila kukicha likitoka hili linaingia hili. Yaani kwangu bado ni mazonge tu. Anyway, nitajua cha kufanya.
Basi mimi niseme tu kwamba nimefurahi sana kusikia hivyo, na hakika upendo wangu kwako unaongezeka kila siku. Nakupenda.
Nakupenda pia. Ila sasa hizo ndevu zako ukazinyoe, hata kama tuko kwenye matatizo. Umezidi.
Sawa, kwa kuwa umesema wewe, mimi sina pingamizi. Nitaenda kunyoa.
Basi acha mimi niende nikapike.
Unaenda kupika nini?
Haikuhusu.
Wewe tena. Haya.
Katika ukungu wa moyo wangu.
Moza Vipi, mbona kama upo sawa? Alafu sijategemea kukuona saizi mtaani kama huko.
Wewe acha tu Lavan. Ila
Ila nini?
Huwezi amini, tokea asubuhi jua langu mavumbi yangu, nahangaika huku na kule kuwatafuta wadogo zangu, mpaka sasa sijapata mwafaka wowote. Nauliza kila sehemu, nauliza majirani, nauliza watu, yani sielewi chochote hapo unavyoniona. Mpaka kichwa changu kinaniuma Lavan.
Pole sana. Kwa kweli ni jambo ambalo linaumiza sana. Lakini mimi nikuondoe hofu tu. Hilo jambo niachie mimi.
Kweli?
Usiwaze kuhusu hilo. Tushakuwa familia. Kwa wewe rudi nyumbani, kapumzike, mimi acha nipambane hili jambo. Baadaye nitakaporudi nyumbani, basi tambua nitarudi na majibu ambayo yametosheleza.
Sawa, nitafurahi sana kama ukinisaidia katika hilo Lavan.
Katika ukungu wa moyo
Basi wacha mimi niende nyumbani.
Usijali.
Ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani.
Max.
Vipi Lavan? Sijakuona leo siku nzima. Au ndio umeshaanza ule mchakato wetu?
Nilitoka kidogo blaza. Si unajua na ugeni pia, kwa ikabidi nitembee kuangalia mazingira. Lakini pia katika ile swala nipo katika mchakato. Mimi na mimi nitatimia muda si mrefu.
Oh. Basi kama ni hivyo vizuri sana. Ila mimi nikusisitizie tu kwamba kuwa makini sana. Usije ukagundulika. Si unajua kwamba hapaswi kufahamu mtu yoyote yule.
Usijali kwa hilo. Naomba uniamini. Swali litaenda kutimia muda si mrefu. I promise. Si unajua mimi ndo mzee wa mission.
Hata mimi nakuamini. Na ndio maana nilikuchagua wewe na si mtu mwingine.
Lakini kuna swala ambalo pia linaniumiza kidogo kichwa. Unajua leo wakati nipo katika matembezi niliweza kukutana na Moza. Lakini nikajaribu kumuuliza vipi, mbona huku tena? Akaniambia kwamba anatafuta dogo zake. Ni kitu ambacho kiniumiza sana akili. Anachoelezea kwamba toka asubuhi hajaweza kuonana na dogo zake. Sasa sijajua hii imekaaje.
Mimi wadogo zake nimeshawaondosha. Na nimefanya hivi kwa sababu nilishachoshwa na vurugu zilizokuwa zinaendelea humu ndani. Baada ya hapa, anayefuata kuondoka humu ndani ni Moza. Na nitamuondosha kama nilivyoondosha wadogo zake.
Je, wewe ni msanii wa maigizo na ungependa kukuza kipaji chako? Basi, nafasi ni hii. Dingi Family inakupa fursa ya kuonyesha kipaji chako na kushiriki kazi zetu za Dingi Plus. Haujachelewa. Jiunge nasi kupitia nambari za simu 06 14 48 48 67. Wote mnakaribishwa.
Ukungu, ukungu, najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, Najaribu kupaa, lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha.